Mama yule pale alisema yake atachanganya mwisho kabisa.
Mimi kwa majina naitwa Elvis. Kuna kipengele kingine ambacho kimekipita hapa, kuimarisha mfumo wa afya. Kuna hii B namba 2 inazungumzia kuhusu kuajiri na kutoa mafunzo kwa wafanyikazi wa afya, yani CHPs. Kuna wengine tayari ambao wanafanya kazi kama CHPs. Mimi swali langu ni kwamba county government ina mpango gani wa kuwalipa? Kwa sababu tunasikia kuna county zingine wanalipwa, lakini Kilifi County haijafanya malipo yoyote kwa CHPs, na wengi wamefanya kazi kama CHPs tangu wakati ule walipokuwa wanaitwa CHVs, na sasa ndio wamebadilishwa ni Community Health Promoters. Nataka kujua hii county government ina mpango gani wa kuwalipa?
Kwa kifupi ni walipwe. Patie yule mama. Nastahili ipangiwe zone ya ile facility pale ikijengwa tu. Kwanza kuna maili 10 za kwanza nizipangiwe, ni protection ya ule mradi. Kuna maili 21 zipangiwe, ni protection ya ule mradi. Kuna maili 50 ile ni buffer zone ambayo imetengenezewa miradi yote ya nuclear duniani. Sasa tuchukue tu pale Uyombo na tuchukue kile kimo cha maili 50 ambayo ni buffer zone. Ndani ya maili 50 ni mahali ambapo wakipima kukitokea mkasa wowote, huwa ndani ya hizi maili 50 angalau kumefanya mikakati ya chochote kilicho pale kisiweze kuathirika. Hata pia kabla ya mkasa wowote, wakati ikijengwa kuna vipenyezo ambavyo vinatokelezea miale ambayo inatokelezea isiwe inaweza kuathiri chochote katika maili 50 mraba. Unaelewana? Sasa ule mradi ukijengwa pale Uyombo, maili 50 into kilometers ni ngapi? Manake nafikiri kilomita 1.5 hivi, 1.6. 80 kilometers. Sasa kutoka Uyombo twende towards Lamu, kilomita 80 tutafikia wapi? Tutoke Uyombo twende towards Mombasa, kilomita 80 tutafikia wapi? Twende Uyombo twende baharini, kilomita 80 tuko wapi? Chukua Uyombo twende huko sasa juu, kilomita 80 tutakuwa tuko wapi? Ndani ya ule mduara wote ni kuwe kumepangwa mikakati ya usalama kwa chochote kilicho pale kisiathirike kwa vyovyote na radiation ya nuclear. Sasa ule mradi unasemekana hesabu yake ni bilioni sijui 30, sijui ni bilioni ngapi. Chukua hesabu, tayari Kilifi County inajipatia ushuru na maduka mangapi madogo madogo ya Wasomali ya Wagiriama, ushuru shilingi ngapi bwana admin? Unaingia kwa Kilifi County. Kuna hoteli ngapi kubwa na ndogo, vibaa, vi restaurant vinatilia ushuru Kilifi County shilingi ngapi ndani ya huu mduara kilomita 80? Kuna private schools ngapi? Kuna private hospitals ngapi? Kuna makanisa mangapi? Kuna misikiti mingapi? Kuna shule ngapi? Kuna miji mingapi ambayo inatilia serikali ya kaunti ushuru? Hata iwe mradi utapigiwa hesabu kubwa, ionekane kwamba ni kitu cha muhimu sana. Tunaomba kwa kifupi tupate maelezo mwafaka, si ya kudanganyana ama ya kuzamiana, ili kitu kifanyike baadaye tuje tulie. Some of the implications za nuclear plant ni kwamba wakati kukija kukitokea mkasa tu wowote, mfano hatuombi, lakini huu mradi huu na ile disaster ile itahamisha watu waondoke, watakuwa displaced. Kutabaki kuwa na location mahali pale, na location ni watu. Kutabaki kuwa na wodi ya siasa na wodi ni watu. Kutabaki kuwa na jamii na jamii ni watu. Tutakuwa tunaenda wapi? Kwa hivyo katika hiyo misingi tunasema innovation, tukubali zile ambazo hazitutishii amani yetu na usalama wetu. To adopt innovation ambazo zitakuwa ni zenye kututia sisi moyo na imani. Imagine ule mradi na miale yake, huu utalii wote huu utalii huu wote huu unaweza athirika ama unaweza kuwa na maendeleo.
Huu mwale tayari ukianza kuchapa tayari seismic wave ile ikianza kupima pale mchanga ndio ile ianze kujengwa, inaathiri mpaka samaki. Kwa hivyo sisi tutakuwa tunakuja kula samaki saa zingine ambao wako infected. Ng'ombe, nyasi na ku affected, ng'ombe ikikula ile nuclear haitoki, utakula paka wewe. Kwa hivyo miradi mingine Kilifi County lazima ije tu consult. Ombi la kwanza, watu wa Uyombo sio hao peke yao ambao wanaweza kuathiriwa na nuclear. Pia sisi huku Watamu, na yoyote aliye ndani ya mraba wa 80 kilometers, 50 miles radius round, ni lazima tuwe consulted, tukae chini, tuelezane, tuafikiane, ili kama kuna hali yoyote ambayo tunaona pengine tunajitungia ni story, wengine wanasema pengine ni kuchochea, ibainike wazi ni uchochezi ama ni ukweli, ili na sisi tuendelee kuishi bila hofu. Kwa hivyo mimi langu kwa upande huo nashabikia miradi yoyote ambayo itatuletea sisi faida na maendeleo, lakini sio miradi ambayo ndiyo itagenerate pesa. Nuclear ikianza kuzalishwa ni umeme, itagenerate pesa. Robert amesema kuna maji mengi, Shutu ndio amesema kuna maji mengi yanateremka Sabaki. Kwa nini kusitengenezwe bwawa hapo ikawa damu na ikazalisha umeme? Kuna upepo mwingi sana hapa pwani, kwa nini kusipatikane mabanka akatengeneza umeme? Ni miradi hiyo ambayo tunatambua inaweza zalisha umeme. Ule ambao ni wa hatari ukaanza kusimama kwanza, mpaka na sisi kila mmoja akapata amani na imani, ndio tukaukubali. Lakini si mambo ya kusukuma sukuma tu tuanze kulazimishwa mradi ambao tukiangalia hivi na tukiuhoji mioyo yetu inabaki kuwa na kosa amani. Sina mengi ya kusema, asanteni, Mungu atubariki.
Asante sana. Naona wenzangu
Habari za asubuhi. Na kwa majina mimi naitwa Randu, kiwa pia kiongozi. Furahi kuwa hapa siku ya leo kutoa changizo na maoni kama mkazi wa Watamu. Hizo economic policies mimi ningechangia hivi. Ukienda kwa agriculture, taanzia hapo naangalia minazi yetu. Huku tuko na minazi mingi sana, na kule Tanzania wako na minazi, lakini huwa wanakuja huku Kenya, hamjui huwa wanakuja kwa nini. Wako na sheria kule kwao ya kuchuna nazi miezi 3, zile nazi zikifungiwa wanakimbia Kenya mbio kuja wachukue hizi za Kenya. Kiona hawako huku, jua kule kwao sheria imewafungulia. Kwa hivyo kama wakazi wa Kilifi, ile sheria za nazi tufungie mwenye minazi kabisa, hata kama ni miezi 4 asiangushe nazi mpaka zitakapokomaa, nikiamini kwamba lile soko la nazi litakuwa pia kaunti limetayarisha kwamba baada ya muda fulani mkazi hastahili kuchuna nazi zake, tuseme miezi 4, tuseme miezi 2, hivyo tutakuwa tu tunasaidia katika policies hizo za agriculture. Tufungie.